Mpendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, leo nina ujumbe maalum kwa ajili yako na mimi. Ujumbe wenyewe utakusogeza karibu na Mungu wako. Ujumbe huo utakufungua kutoka katika vifungo vya adui. Ujumbe huo una nguvu ya kukuokoa. Ujumbe wenyewe unahusiana na nguvu ya maombi. Je, umewahi kuomba? Umewahi kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi? Maombi ni mawasiliano kati ya wewe unayeomba au mimi ninayeomba kwa Mungu wangu, Mungu wa mbinguni. Unapomuomba anasikia. Maombi yanakupandisha wewe katika hadhi ya kuungana na Mungu. Je, umewahi kuomba? Omba. Neno la Mungu linatujuza juu ya habari ya watu walioomba na wakafanikiwa. Hata na wewe unaweza kuomba. Daniel aliomba, Daudi aliomba, wapo wengi sana walioomba, na hata katika kizazi hiki wapo watu ambao wanaomba, wameomba. Je, unasumbuka na masumbuko yoyote? Je, wewe ni mgonjwa? Je, wewe una misongo ya mawazo? Je, wewe unataka kufanikiwa katika mambo yako ya kiroho? Omba. Kama ukiomba Mungu anasikia. Omba kwa sababu Mungu anataka mawasiliano kati ya wewe na yeye. Omba. Je, unasumbuka na nguvu za giza? Omba. Je, kuna mahali unahisi kwamba unapata woga, unapata mashaka, kuna jambo fulani unaona linakunyemelea, huna amani moyoni? Omba. Maombi yanakuweka huru, kwa maana kwamba unapoungana na Mungu wako kwa njia ya maombi, Kristo anakupatia nguvu ya kushinda. Maandiko matakatifu katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu lile la 17, neno la Mungu linasema, omba bila kukoma, ombeni bila kukoma, omba. Kama ukiomba Bwana anasikia, yeye atayatimiza mapenzi yake kwa namna anavyotaka yeye. Msikilize Mungu anachokwambia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Omba bila kukoma, ombeni bila kukoma, na mimi niombe bila kukoma. Katika jina la Yesu ninakuombea, amina.